Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana tuchambue kidogo bwana huu wimbo wa Zuchu.
Sawa
Tuchambue kidogo huu wimbo mpya ambao umetoka wa Zuchu masaa 7.
sawa,
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Zuchu ngoma inaitwa Mwambieni, ni lyrics video masaa 7, masaa 7 huu wimbo ulikuwa na 111,000. Mpaka sasa hivi hatujui utakuwa na
audio na views kiasi gani?
views kiasi gani. Hii ni audio, lakini ameweka kwenye mfumo wa lyrics video, yani unajua.
Sawa sawa sawa.
So Mwambieni ngoma fulani hivi kali kweli kweli. Mimi nimeipenda tuichambue kidogo tumsikie Zuchu ameimba nini humu ndani.
Sawa sawa sawa,
Yeah. Woo! Biti fulani hivi la Krismasi.
mwambieni. Sawa. Krismasi ndugu yangu.
Si ndio? Sherehe sherehe. Wewe unasikia lilivyoanza?
Okay. Nikajua ndugu yangu Krismasi tena tumerudi wakati sisi tuko tumeshatoka kabisa.
Ni la sherehe sherehe fulani hivi.
La.
Mr. LG.
Mr. LG.
Ngoma fulani hivi kali sana.
Sawa?
Kali sana.
Ni Zuchu huyo.
Huyu ni Zuchu.
Anaiona mbali hiyo ngoma na yeye Zuchu kwa sababu promotion ambayo kaifanyia ni sawa na ile ilikuwa naifanyia Sukari nikafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Hii inaitwa Mwambieni.
Yeah, hii ngoma Mwambieni. Naanza kwanza kwa kugunaguna.
Sawa.
Anasema
Kajaomba nirudia, kazirejesha salamu.
anasema kaja omba nirudia, kazirejesha salamu.
Sawa sawa. Kaja niomba nirudie.
Kaja omba nirudia,
Kajirejesha salamu.
kazirejesha salamu.
Sawa.
Zamani kakumbukia, ameumisi utamu.
Aise. Zamani kakumbukia kaumisi utamu.
Ila nikwambie kitu katika ngoma hii ni ngoma mimi nimependa tu.
Sawa. Kwa nini? Kwamba zamani kakumbukia kaumisi utamu.
Zama za zamani kazikumbukia, ameumisi utamu, kaja omba nirudia, kazirejesha salamu.
Mtoto anatunga huyu, ana mashairi, mtoto wa Kizanzibari huyu.
Acha.
Kacha kopa karamba garasa,
Aliacha kopa kalamba garasa, manaka amefeli huyo,
Kalaba garasa. Michongo imefeli kwa kipindi kile, kwa maana alikuwa na Zuchu akamwacha, akaenda kaisa amepata mwanamke ambaye ni bora, kumbe ameramba garasa na tunasema kwamba namba 2 imekula bwana, yani ile kwenye karata ile 2 ambayo ni garasa limekula bwana.
akamwacha akapata kurumbembe.
Sasa hapo isho haitoki, isho haitembei, mambo hayapo hivyo.
Unaonekana wewe karata kwako zimelala.
Ya mtaalam vibaya sana. Garasa limekula bwana. Lakini akabia sema mbona hii ngoma hii, akaona Zuchu hana mchongo akamwacha. Garasa mwisho siku ilifika kule likawa halina mchongo, abidi arudi tena kwa Zuchu.
Hatari.
kaishiwa masikini.
Kaishiwa maskini, anabaki analialia.
Karudi. Nani huyo?
Taarifa za Beti Mkwasa, misi mkumbukisini.
Mpeni taarifa za Beti Mkwasa, mimi simkumbuki sini.
Maneno fulani hivi. Alikuwa anaimba nikawa nisikia vile kama mbona kama Saida Karoli hivi?
Si ndio? Si ndio?
Mbona kama Saida fulani?
Midundo za kule Bukoba.
Sasa namna gani mbona umeingia tena kanda ziwa ndani ya Bukoba kule kukutana na chambua karanga ya Saida Karoli?
Kwa sababu ile iye le le iye.
Yelele iye. Akanambia mimi Salome, Salome, si ni shasahau kitambo sana. Lakini biti inataka kufanania na nyimbo za dada yetu Saida Karoli, na yeye pia anatembea nayo, mwambie mtoto amechelewa.
Yeah.
Huyo kijana ni mtaka Zuchu amechelewa. Sawa?
Nimeelewa sana hapa kwenye aka kavesi. Anasema mpeni taarifa za Beti Mkwasa, mimi simkumbuki sini.
Kaishiwa masikini. Mpeni taarifa za Beti Mkwasa, misi mkumbukisini.
Yaani manake huyo kurudiwa haiwezekani tena.
Haiwezekani.
Haiwezekani tena.
Hamkumbuki. Wapo, tupo wengi ambao tunakuta tunamwacha mwanamke afu unasema kwamba tarudi tu, yakuwa ananielewaga sana. Kumbe mwanamke anasha move on, aisha kupiga chini, unaanza tena kuteseka. Tafuta nafasi.
Mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa.
Mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa.
Mwambieni mali yake.
Nani huyo?
Huyo bwana aliyekuwa na Zuchu akajifanya kumwacha, akaisa milamba bwana, kumbe milamba garasa, akatembea zake kule mbili kala bwana.
Aha.
Aha, apunguze kampeni, alishachukuliwa.
Kina Mwijaku.
Punguze kampeni, sema ilishachukuliwa. Apunguze kampeni.
Mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa.
Kumbe hapa ndo kuna kiune cha wimbo sasa. Mwambieni, mwambieni.
Apunguze kampeni,
Jimbo lishachukuliwa we.
Chukuliwa, sawa?
kabaki
Anasema kabaki mbe mbe arijojojo mbe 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 hatari.
Alijojojo. Sawa.
Hatari.
hatari, kambulia patupu,
Manake kule alipoenda ameruka mkojo akakanyaga mavi.
Amerudi huku
Anasema kambulia patupu. Kumbe aliyechukua ilikuwa ni kurumbembe.
amebidi arudi nyuma.
Ameacha malikia ndani, wife material.
Haieleweki. Kila siku unataka kula kuku, tena kuku kishingo, utamtoa wapi na ni wachache duniani.
yuko chali chali.
Aila hii ngoma inafanana za amesambo.
Namuona kama Saida kabisa, yani mwanzo mwisho.
Amechukua ujuzi kidogo.
Yani utaalamu ule beat nini.
Hatuwezi tukasema kwamba eti sijui amechukua ujuzi.
Ni kumappreciate.
Hapo ni ku appreciate.
Sasa hapo atajitokeza Saida atasema amechukua hata bila kuniambia, navyoimbaga mimi na ameiga. So unajua siku nyingi usikiki dada yetu akashangaa anachomoka.
Hamna Saida na Wasafi iko vizuri nao.
Mjini hapa kuna mambo. Sasa siku nyingi toka senzi ya Salome nini aka. Shangaa simu za karudi tena.
Walimpa hela kubwa. Kuna Salome pale.
Anza karudi tena. Anza kurudi sasa Zuchu naye ananifanyia nini sasa bila kuniambia. Lakini Zuchu katengeneza biti lake, sema tu uimbaji unataka kufanania na yule dada yetu.
Ujuzi kidogo, melody yake zinafanana.
Yeah.
Yaani hapo beat inapiga mpen tin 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 pen.
Mpempe.
Tikurumbembe.
Alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa,
Alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa. Mungu kanipa mstiri alonipoza nikapoa.
Sawa.
Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa.
Hii ngoma unaiona wapi? Soko lake linaishia wapi?
Hii ngoma
Mombasa ni?
ya Mombasa kule Zanzibar, nenda Tanga kidogo, ingia Bukoba Omani.
Oman huko. Hatuioni Marekani.
Hii hamna. Hii Marekani hamna. Marekani ni kama ile aje unajua? Hii kitu eti.
Hiyo naiona South Africa.
Hii ni South Africa eti. Labda hapa Marekani kwa Zuchu ni ya sukari eti.
Hiyo ni Ghana.
Ujinga. Eti ni Ghana.